Miriam Odemba ni jina lililoingia kwenye ulimwengu wa mitindo na urembo mwishoni mwa miaka ya 90. Hadithi ya ukuaji wake iko sanjari na miaka 20 ya Clouds, kwani akiwa binti mdogo aliletwa kwa Ruge Mutahaba, Joseph Kusaga na malkia aliyepumzika milele Amina Mongi. Hao wakamkuza chini ya kampuni ya Faces International. Miriam akashinda mataji kibao ikiwemo Mnet Face of Africa mwaka 1998 na lile la Miss Earth aliloshinda mwaka 2008.
Tanzania, Miriam Odemba, congratulations.
Damu ya Miriam imejaa seli za mitindo, sababu hicho ndicho kitu alichokifanya tangu utotoni. Moyo wa Miriam umechorwa bendera ya Tanzania, sababu hiyo ameipeperusha kimataifa kwa miaka kibao na kufanya mitindo yetu na urembo wetu vipate heshima ulimwenguni. Yupo kwenye game miaka 20 kama Clouds, hajachuja, hajavuja. Yupo na atakuwepo, na uwepo wake umewafanya wengi watamani kuwa kama yeye. Leo tunampa tuzo. Nyota 20 za mafanikio leo zinawekwa kwa lejendari mwingine kwenye ulimwengu wa mitindo na urembo. Labda wewe unafahamu majina ya wakali kama kina Ali Remtula na Martin Kadinda. Tuendelee kuwapa heshima, lakini tusije kufuru kwa kushindwa kutambua waliokuwepo kabla yao na kuchonga barabara zao. Kuna mama anaitwa Asia Idarous. Huyu kwenye game kitambo, akiandaa majukwaa makubwa kama Kanga za Kale na Lady in Red, ambayo amewapa vijana wengi tu nafasi. Sio bongo tu, yeye katambulisha mitindo yetu nje, akiipa thamani na kuifanya iuzike. Asia ni kati ya mashujaa wa kike wasiotajwa sana, na kwa ajili yake na wengine waliopambana, Malkia wa Nguvu inasherehekea mchango wake. Leo anakamata tuzo.